Tumerudi tena hapa na dada nani?
Jazari.
Jazari
Au Jazaa.
au Jazaa. Ehe. Ishu yako ilikuwa nini?
Mm?
Mara ya mwisho hapa tulivyoongea ilikuwa nini?
Ishu yangu mara mwisho ulinielekeza tu nitafute namba ya madamu wangu au nimkumbuke madamu ambaye nitafute namba ya madamu wangu au nimkumbuke madamu nilikuwa nafanya kazi.
Ufanyeje? Ah, kwa nini nilisema hivyo?
Ulisema hivyo kwa sababu nilikujaga alafu nikakaa baada ya muda au miaka kadhaa afu nikarudi tena.
Mhm.
Kwa nilivyokuja hapa nikajiandikisha tena upya. Sababu niliona kwa muda umeenda, nikajiandikisha tena mimi upya.
Ah, usianze kujitetea. Wewe unataka kunifunga kwenye nani? Ah, tuongee tu ilivyokuwa. Wewe sema tu ulivyokuja hapa ulifanya nini?
Nilijiandikisha tena upya.
So ulisema ulitudanganya, hujawahi kuja hapa. Mnapendaga kukimbia kimbia ukweli wenu. Yaani ukishafanya kosa inabidi hilo kosa ulikubali ili uweze kulirekebisha. Usianze tena kulifunga funga na zile nini zile karatasi za zawadi.
Gift papers.
Gift paper unataka kufunga funga huko ili uremberembe. Sisi hapa hakuna kuremba.
Shule yako.
Kama tumeamua tunarekebishana, tunarekebishana kwa namna ambayo yani ni ukweli ule ulionyooka. Wewe ulikuja zamani hapa tukafanya kazi, ukapelekwa kazini, si ndio? Kazini ukukaa, ukaondoka, ulivyorudi ukaulizwa umewahi kuja kwetu ukakataa. Si ndio hivyo? Hiyo ndio juzi tu hapa.
Ndiyo.
Si ndio ulivyokuja actually sasa hivi mpaka sasa hivi uko kituoni. Na hichi kipindi hapa tunataka kujua mbona upo mpaka leo na ulitakiwa uondoke, ndio maana ya kuleta hapa sasa hivi.
Na alitakiwa kuondoka.
Lakini yani kilichopelekea kukawa kuna hiyo changamoto ni kwamba ulivyokuja umetudanganya kwamba wewe hujawahi kuja. Lakini tulivyokukazia tukakwambia sura yako hiyo sio ngeni, umeona? Na nini? Na katika kutafuta tafuta yani namna ambavyo tunaweza tukakusaidia, tukakubaliana kwamba sasa kwa kuwa umeshatudanganya kwanza, ukakubali kweli ushakuja na ulipelekwa kazini. Sasa sisi hatujui kilichotokea, tukakuuliza namba ya bosi ukawa hutaki kutoa. Namba yako hutoi, nimesahau. Tukasema sasa mtu kama huyu hatuwezi kufanya naye kazi. Namba yako umesahau, namba ya bosi uliyokupeleka hukumbuki. Tutakusaidiaje?
Hata jina la bosi.
Hata jina. Yaani kwa kifupi mimi nikasema huyu mtu hatuwezi kufanya naye kazi. Ehe, sasa labda tuanzie hapo. Kwa hiyo ikawaje? Maana mimi nilisema kwamba wewe kwa uondoke, ndio ilikuwa kipindi chetu kilishia hivyo.
Naondoke.
Kwa hiyo ikawaje?
Baada ya
Nataka yeye aseme kabla wewe hujasema akiwa. Ehe, ikawaje?
Kwa baadaye kabisa kwa kufikiria ile jina la madamu wangu nikalikumbuka.
Eti kwa kufikiria. Wewe Jazaa, sitaki uongo. Yaani sisi hichi kipindi hatutaki uongo.
Nikalikumbuka.
Yaani kwenye huu unajua watu wanalipa hela nyingi kwa nini? Unajua kwa nini? Yaani sisi hapa ukiona watu wako tayari kutoa mpaka milioni ni kwa sababu tunataka watu ambao ni waaminifu, watu ambao ni wa kweli. Si unaelewa? Sio kwamba huko nje watu wana shida ya watu. Watu wapo, ila watu ndio wakao sasa wenye shida shida, mauongo, hawajanyooka. Kwa hiyo ile kumshawishi mtu hata akulipe hela nyingi ni ngumu. Sisi tumeweza kuwashawishi watu wetu watulipe kwa sababu tunasimamia kile tunachokisema. Yaani unavyotuona sisi ni wakali, hicho ndio watu wanacholipia. Kwamba yani pale hakuna longolongo. Dada mwenyewe ukifika huko ukileta malongolongo yako bado tutakutoa. Lakini hatutaweza kuona ulongolongo afu tuifumbie macho. Kwa hiyo usiendelee kutudanganya. Sijui unaelewa?
Naelewa.
Yani wewe usidanganye kabisa yani. Mpaka leo uko hapa kituoni, maana yake kuna kitu ambacho kilifanyika tukasema labda tukupe chance. Lakini otherwise sisi huaga hatutoi chance kwa wadada waongo. Yaani kwa tabia tukishahisi tu huyu mtu ana dalili za uongo uongo, sisi huyo mtu hatufanyi naye kazi. Umeelewa? Kwa sababu tukiendelea hivyo tutarudi kwa wadada 30,000. Tutakuwa tuna tofauti gani? Kwa nini mtu atoe mamilioni yake ya hela, akulipe mshahara, alipe kituo chetu kwa uongo?
Hapo hapo dada
Hakuna. Hakuna. Si unaelewa? Kwa hiyo nyinyi msije mkadanganyika mkafikiri watu wanalipa hela nyingi kwa sababu Joyce, ni kwa sababu yani ya jina la Joyce Kiria.
Naelewa.
Ni mfumo na standard tunazosimamia ndio hizo zinazowapa watu amani angalau na matumaini. Wanasema kwa sababu wale watu wanachuja na wanafuatilia, basi ngoja nilipe zaidi ili nipate hiyo amani. Sasa usipoanza kusema ukweli tena Nakuaje? Kwa hiyo usiseme ulifikiria, wewe ulitudanganya, lakini ulivyoona tumekomaa tukakwambia hapana, labda hapo ndio ukaamua tu useme ukweli. Mimi hapo nitaelewa, lakini useme eti nilikumbuka. Yaani ukumbuke ndani ya sekunde hizo tulizosema hatukuchukui, rudi huko nani? Sema ukweli Jaza. Yaani hiyo ndio chance ya mwisho nakupa kwenye hichi kipindi. Sema ukweli wako. Usidanganye. Ukitudanganya yani hatutakupa chance kabisa.
Sawa. Kwanza niseme tu pale nilivyokuwa yani si nianzie wapi? Nilivyokuwa
Na ukitaka kupanga uongo ndio hujui pa kuanzia. Ila ukitaka kusema ukweli, ukweli una mwanzo na una mwisho.
yani hamna.
Yaani kila kitu kiko simple.
Yani pale ulivyoniambia hii sura mbona sio ngeni? Kwa hiyo yani nilikuwa kama vile nimestuka fulani, kwa hiyo vitu vyote kichwani vilishatoka.
Ndio.
Nilikuwa nikasahau hata lile jina ambayo kulikumbuka lole madamu wangu kwa pale.
Hapana, hapo bado unanidanganya.
Kweli kwa hiyo
Hapo unanidanganya. Huwezi kusema eti kwa sababu nilikwambia sura na nani ndo ukachanganyikiwa na hapana.
Nikapanic.
nilistuka pale.
Kupaniki ulipaniki, ukutarajia kama tutakujua kwa sababu ni muda kidogo.
Yani nilikuwa hautonijua.
Lakini hukusahau, ulitaka kuendelea kukaza kutudanganya, lakini na sisi tukakuonyesha kwamba hapa sisi hatutaki kudanganyika, waongo hatuwataki, tukakwambia hatukuchukui. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo ndio ukaamua tu useme ukweli. Mbona iko simple? Ndio? Si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio hivyo. Nataka tena uendelee kunidanganya. Haya. Kwa hiyo Akila alivyokutoa nje akakwambiaje? Unaondoka.
Aliniambia kama haitowezekana kukumbuka kama jina au namba ya madamu wako au namba ambayo ulikuwa unatumia. Kwa hiyo kumbuka japo kimoja. Nikamwambia kwa namba mimi hata ya madamu sikumbuki, ila kwa jina lake nikamwambia anaitwa Nasra.
Kwa hiyo ndio ikabidi useme jina.
Nikamwambia, nikataja jina.
Maana sio kukumbuka. Ukataja jina sasa baada ya kuona mambo magumu.
Nikamwambia jina lake Nasra.
Ukamtajia jina la bosi.
Nikamtajia jina lake.
Haya. Baada ya kutaja jina ndio sasa Akila ukaendelea. Alivyokutajia jina.
Alipotoka nje akawa mimi namsimamia apange vitu vyake, nikamwambia panga chapu uondoke. Sasa mimi lakini nilikuja nilikuwa nataka kazi. Nikamwambia unataka kazi, umepewa chance, umeshindwa kusema ukweli. Na namna pekee ambayo hata mimi naweza nikafanya jambo nikijua kwamba ni kitu gani kilikutoa kazini na ni kwa nini ulitaka kutudanganya hapo awali. Kwa hiyo ndo akakumbuka hilo jina. Alipokumbuka jina na location, angalau hizo mbili zikanisaidia mimi kuweza kuanza kumtafuta kwenye mifumo yetu. Nimemtafuta kweli nikampata huyo bosi.
Huyo bosi. Yaani yeye wewe ulivotoka kumsindikiza aondoke, ukague na mabegi yake aondoke, si ndio? Ndio yeye akataka akawa na insist anataka kazi.
Anasema mimi nilikuja nataka kazi, bado nataka kazi ndio maana nimekuja.
Sawa, lakini sasa si umekuja kwa staili ya uongo ndio maana tumekukataa. Kwa hiyo ukamwambia kwamba hiyo staili uliokuja nayo sio.
Kwa hiyo ndo. Kwa hiyo namna pekee.
Ungeleta majina ya bosi au namba tujue kilichokutoa kazini, alafu ndio sasa tunaweza kuongea.
Alafu ndo
Ndio sasa alivyoona hivyo akatoa jina.
Akaniambia nimekumbuka hilo jina, anaitwa Nasra.
Hajakumbuka, akaamua kusema sasa yeye hana namna.
Basi kwa hiyo alivyonitajia mimi nikamtafuta kweli, na uzuri kwamba mara nyingi unakutaga hao mabosi kubadilisha namba ni wachache, very rare. Kwa hiyo nilipomtafuta kweli ikaita namba yake.
Sasa hiyo namba ulitoa wapi na yeye alikutajia tu majina?
Kwenye mfumo wetu tulivyonitajia jina na location ikawa rahisi kuweza kumtafuta.
Ikawa rahisi.
Kwa hiyo automatically tukawa tuna namba yake sasa.
Okay.
Sababu kila bosi lazima tuwe na namba yake, hata kama ni wa muda mrefu namba yake inakuwepo.
Namba yake ipo na eneo.
Na information zake pia zinakuwepo na eneo analotoka yeye. Kwa hiyo nilipomtafuta ndo nikamtafuta bosi wake.
Kwa hiyo ukamtafuta bosi.
Hiyo muda huo ikaita tu akupokea, kwa hiyo nikamwachia message kwamba kwa nini namtafuta. Kwa madam samahani, na kuna dada mmoja anaitwa fulani, nilikuwa nahitaji kujua kidogo kwamba kwa sababu ni kwenye records zetu inaonyesha aliwahi kufanya kazi kwako kupitia mradi wetu. Kwa hiyo nahitaji kujua ni kwa nini hakumaliza mkataba. Kwa sababu amekuja tena kuomba chance nyingine kwa ajili ya kazi. Sisi huwa tunatoa. Nikamwelezea tu pale kwamba sisi huwa tunapata hata second chance, lakini kikubwa tu tujue mwanzo alifanya nini na sasa hivi kama ameamua kubadilika. Basi kwa baadaye madam akanirudia, akaniambia
Yeye mwenyewe. Kwa hiyo huyu sasa ukamwambia abaki.
huyu sasa nikamwambia subiri kwa sababu sasa tayari nimeshapata information za bosi, nikamwambia subiri, kama akisema ilikuwa ni issue ambayo haitawezekana kabisa kusema unapata msamaha basi utaondoka. Kwa hiyo akabaki mpaka hiyo jioni nikampigia bosi wake akanirudia. Ndio nikamsalimia sasa, nikamwambia madam samahani, naomba kujua kuna mtu fulani. Akasema hilo jina nalikumbuka lakini sura yake sana sikumbuki, labda kama sasa nimuone sura yake. Kwa hiyo ikabidi mimi nimpige picha Nikamtumia bosi.
Ehe.
Bosi akamwangalia akasema hii sura naikumbuka.
Ehe.
Sikumbuki kama alifanya kitu kikubwa sana, lakini ninachokumbuka ni kwamba alikuwa tu hafanyi majukumu yake, ndio maana mimi nikamrudisha. Sikutaka kuendelea kukaa na mtu ambaye hafanyi majukumu yake. Sasa sijui ndio hiyo uvivu ama kitu gani, lakini anaonekana kitu kikubwa kilichomrudisha ni utendaji wa kazi.
Ni utendaji. Okay. So kwamba aliiba, alitoroka.
Nadhani na ubishi hakuiba. Nadhani ni nidhamu yake tu na sijui na mavazi alisema kitu kama hicho.
Okay. Mhm.
Alafu na utendaji kazi. Kwa hiyo hakufanya kama ni tukio yale, sijui mtu kaiba akafanyaje, Ila utendaji kazi na nidhamu yake ndio vilimrudisha hapa.
Mm. Mm. Okay.
Basi kwa hiyo kwa kupata hizo information nikamwambia madam nashukuru, basi ndio nikarudi nikamwambia sasa kama ni hivi hivi vinawezekana kubadilisha kama mtu akiamua.
Mm.
Na ndio maana mpaka leo yeye hajapangwa, yupo tu bado anaendelea kumobserve tabia zake nyingine, anampa feedback kwamba hichi kitu acha, hichi fanya hivi.
Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo sasa ni
Na mimi mwenyewe nilishamwambia, kwa mfano feedback yake moja nilimwambia kabisa, wewe una kiburi, yani una kiburi fulani hivi ambacho inabidi ukiache kwenye hizi kazi. Kiburi hautatoboa.
hapa sasa baada ya hizi siku ya hizi siku ambazo bosi wake ushaongea naye ukapata uhakika kwamba hakufanya tukio la ajabu, ni hizi tabia zao za uvivu na ujeuri ujeuri.
Akiwa hapa hapa baada sasa ya hiyo nikaona
Okay, kwa hiyo sasa katika kumwangalia hapa mnaonaje?
Ndo angalau unaona hizi namuona anabadilika badilika, anajitahidi sana kujiadjust kwa kweli.
Mm.
Angalau ana utofauti wa alivyokuja na sasa hivi.
Mhm.
Hata namna alikuwa ana respond mtu ukiwa unaongea naye, yani ni mtu fulani alikuwa na kakiburi kake tu kazuri.
Mhm. Okay, kwa hiyo kinaenda kinabadilika.
Na hivi kinaenda nadhani pia na mazingira hapa kwetu yanamtwist tu kwa sababu sisi na kiburi hapa hakikaagi.
Eh.
Kwa hiyo hivyo ndo maana yupo kwa kweli.
Okay. Haya, sawa. Mhm. Kwa hiyo sasa shida hiyo ni ako ka uongo ako. Ako ka uongo ako unafanyaje? Ako kakiburi kanakosemwa na madamu wako hapo na ka uongo. Hivyo vitu sio vitu vya hela. Nyie mnataka hela lakini mnakuja na tabia za 2000 za mtaani. Yaani hizi tabia, kiburi na huo uongo, wewe unatakiwa uende mtaani ukalipwe dada 30,000 kwa sababu wapo. Yaani mtu hawezi kukulipa hela nyingi kwa tabia kama hizo. Unatakiwa uwe mchapakazi na uwe na nidhamu nzuri na usiwe muongo. Hapo utataja hela yoyote ambayo unataka na watu watakulipa. Lakini sasa tabia hizo mnataka kulazimisha tu eti watu wawalipe kwa sababu tu unafanya kazi za ndani wakati umejaa uongo, umejaa kiburi, uvivu ni wa kwako. Hata mwingine hata bure nyumbani kwake hakutaki. Achilia tu mbali 30,000, hata bure hakutaki. Kwa sasa utafanyaje Jaza? Unafanyaje? Kwanza yani na mimi nilikuwa nahisi labda ulikuwa umepiga tukio. Of course kwenye mradi wetu hatujawahi kupata matukio ya kutisha. Ila tu yani unajua ile kutoroka, kuna wadada wamekuwa na vitabia vya kutoroka, wengine ndio hivyo waongo waongo. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa najua haitakuja kitu cha ajabu sana. Sana sana labda kutoroka, na hiyo ndio mbaya kweli. Mtu anakuachia nyumba yake, anakuamini na watoto wake, alafu unatoroka.
Hiyo ndo sisi yetu. Alafu unaondoka.
Yaani hiyo kwetu da. Nafikiri so far ndio kitu kikubwa sana ambacho wadada waliofanya hivyo hawataki kusamehewa. Wewe unaacha nyumba ya mtu, unaacha na watoto, umeaminiwa, unaondoka. Ah, wewe ni unakuwa ni muuaji.
Sisi tunambani kabisa kwenye mradi huyo mtu.
Huyo tunambani kabisa. Yaani ingekuja ametoroka, ah, huyo hakuna cha msamaha kwa kweli. Lakini kama ni hizi uvivu na nini, mtu anaweza kujirekebisha. Maisha akishamtandika, unafikiri mpaka anarudi.
Mpaka anarudi hapa masiara.
Mpaka anarudi, yani ni kwamba kichaka kimewaka moto. Maisha yamempiga, anaona Na Mungu ataendelea kukutengenezea mazingira hayo ya kuchapika, kwa sababu si hutaki tabia nzuri, hutaki kufanya kazi, wakati neno la Mungu ndio linatuamuru tufanye kazi, asiyefanya kazi na asile.
Nani kajitafute.
Lakini tunaambiwa tuwe waaminifu katika kazi za watu. Sasa wewe hutaki kuwa mwaminifu. Kwa hiyo lazima utachapika tu. Yaani usipofuata maelekezo ya Mungu lazima tu utachapika vibaya mno. Kwa hiyo sasa kuna hivyo vitu vya kurekebisha. Si ndio? Yaani kwa wewe ulipopata hiyo feedback na kwa namna ambavyo tunaendesha mradi wetu, uliona ni mtu ambaye tunaweza kumpa chance.
Ni mtu kwa sababu pia kwa sasa hivi alivyokuja, yani ni mtu ambaye bado hata hiyo siku hiyo japokuwa kweli alidanganya na nini, unaona kabisa huyu huko pamewaka moto huko nje, atamani ku. Kwa hiyo ile njaa ya kazi anayo sasa.
Anayo, amekuja nayo safari hii.
Ambayo sasa nadhani hiyo akijumlisha na kuwa na nidhamu nzuri na bidii atafanya vizuri, anaweza akafanya vizuri.
Anaweza safari akafanya vizuri. Yeah. Okay. Ila sasa hapa alikuwa anataka tu kujipamba pamba, eh? Ndio? Maana mwenzake tumemkataa kwa sababu anaendelea kutudanganya. Sasa huyu si anaendelea kudanganya au anataka, anaona aibu ule uongo wake kuuanika. Unajua anataka aufiche fiche kwenye karatasi la zawadi.
Anataka kama kukubali, lakini anakubali fulani hivi kama ya kusugar coat.
Yaani hiyo ndio tumeikataa. Kwa hiyo yani nataka uelewe uongo sisi hapa marufuku. Uongo hapana. Umeelewa Jazai?
Sawa,
Uongo hapana, na sisi tunaongea black and white, tunakuelekeza kitu unachotakiwa kukifanya kwa faida zako. Umeelewa? Ni kwa faida yako, sio ya kwetu. Na tunafanya hivi kwa ajili ya kufundisha pia wasichana wengine ambao wana tabia vitabia kama hivyo, alafu watakuwa wanapata shida kwenye maisha yao, wanakuwa wanalaumu watu, wanalaumu mifumo, kumbe ni wao wenyewe. Mchawi ni wewe mwenyewe. Umesikia Jaza?
Nakusikia.
Hatutaki uongo hapana, na sio sisi. Yaani maisha hayataki hayo mambo. Utajichuja, utajikuta huko na waongo wenzako, yani watu ambao hawatakusaidia. Lakini ukitaka kukaa na wafalme, ukitaka kukaa na watu wakuu, ukitaka kupanda ngazi, toka kwenye hayo matabia ajabu ajabu. Utakuwa dada mwema, kila utakapokwenda utajenga brandi nzuri. Umeona? Kuna wadada wamekaa na watu, ukimwambia fulani sijui anakwambia huyo yani namtaka. Yani bosi anakwambia kama ni huyo mimi niko tayari na namtaka tena, na unakuta ni muda mrefu. Lakini kuna mwingine bosi anakwambia sitaki hata kumsikia. Sasa brand gani unatengeneza? Umeelewana eh? Kwa hiyo tunafanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia muweze kujua mwelekeo mzuri wa maisha yenu na mjue hatima za maisha yenu ziko kwenye mikono yenu.
Nakuelewa.
Unapochagua mambo ya hayo ya ajabu ajabu, ujue unajiharibia future yako mwenyewe. Umeona? Wala usilaumu Wadada Center sijui wa kunipa fursa, sijui usimlaumu bosi wako kwa kukutimua nyumbani kwake. Ni tabia zako na utendaji wako wa kazi. Hivyo ndio vitakavyokuweka karibu na watu wazuri au vitakuweka mbali. Utabaki huko huko maskini wenyewe na matabia yenu, mnajazana ujinga na kulalamikiana. Mabosi wana roho mbaya. Hakuna, ni nyie hamjitambui.
Na uzuri huyo ana mfano mzuri hapo uliotolewa mfano, kwa sababu kipindi hicho alipokuwepo hapa matron wake alikuwa ni Grace, ambaye kipindi hicho Grace alikuwa traditional. Sasa hivi Grace mwenzake analipwa 500,000, ni professional.
Anajua. Mmemwambia?
Grace mwenyewe aliongea na yeye, nimemkumbusha kabisa jana.
Mtakiwa mmwambie.
Grace alikuwa matron wako hapa.
Sasa Grace alikuwa kama, yani wewe ungekuwa umekuwa na tabia kama za Grace. Sasa hivi Grace mwenzio professional analipwa 500,000.
Na alikuwa traditional kama wewe kipindi hicho.
Na alikuwa kama wewe, lakini yeye kavumilia, ni mvumilivu, ni dada mwenye kujifunza, ni dada mwenye adabu zake, yani hataki vitu vya kijinga kabisa. Na alikuja hapa hajui vitu kiivo, lakini amekuwa anajifunza mpaka sasa hivi ni bonge la professional. Sasa wewe unashindwa nini? Unakuja tena hapa ndio kwanza bado ni traditional na vitabia vya ajabu ajabu. Yaani bado, yani hebu niambie, umri unaenda mdogo wangu. Si ndio?
Ndio.
Umeelewa lakini somo tulilokupa?
Naelewa.
Unaelewa? Umeelewa nini?
Nimeelewa ambayo unayoniambia unavyonielekeza.
Kwamba
Kuhusu vitabia vya uongo uongo sio vizuri.
sio vizuri, vinakurudisha nyuma wewe mwenyewe. Yaani mpaka wewe mwenyewe unaona aibu kuvisema. Ndio ulikuwa unasema oh sijui nini, unajipaka paka nani. Mimi nakwambia sio hivyo. Kwa sababu vitabia hivyo sio vizuri. Wewe mwenyewe unavionea aibu. Unataka kuvipamba pamba, havipambiki. Uongo ni uongo tu. Umeelewa? Uongo ni uongo, uvivu ni uvivu, yani hamna kupamba.
Umeelewa?
Wewe pambana, fanya kazi, acha vitabia vya ajabu ajabu, nyooka, utaona jinsi utakavyobadilisha maisha yako. Mwaka mmoja tu utakuwa mtu mwingine kabisa. Hata unapoenda kazini, yani uende na utaratibu mpya. Jitahidi kufanya kazi kwa bidii na usiwe mtu muongo. Sawa eh?
Sawa.
Hiyo ndo kazi yetu hapa tunayoifanya. Sio tu kuwapeleka kazini na kuwasaidia ni kwa namna gani mnaweza kufanikiwa mnapokwenda huko kazini. Na sio tu kwenye hizi kazi za ndani, kwenye maisha yako. Umeelewa Jaza? Kwenye maisha yako.
Nakuelewa.
Yaani sio tunakwambia mambo tu ya kufanikiwa kwenye kazi za ndani. Kazi za ndani ni chanzo tu, ni sehemu tu utapita. Lakini ukitaka kutoboa kwenye maisha yako yote, kuwa mtu mkweli, Kuwa mtu mwaminifu, usiwe na longolongo, utashangaa jinsi utakavyokwenda kwenye maisha yako. Utajitenga kabisa, utakuwa kama maji na mafuta, huwa havichangamani. Umeelewa eh? Utavuta hela zitakufuata. Ukiona watu wana shida, mimi nakwambia kumbuka tu maisha yao yana longolongo. Waongo, wavivu, hawajielewi. Hao ndio watu wote wako kwenye mazingira magumu. Haya, mimi nimemaliza. Kwa hiyo bado yupo. Bado yupo. Sasa na nyie ndio mnakaaga hapa. Tasotea hapa na afanye kazi, sio yupo tu. Basi muone kwenye kupambana.
Anafanya, anapambana. Mara nyingi ndo anatupikia.
Ndio hivyo. Apike mpaka yani mpaka akome, mpaka aage mwenyewe. Nani yule alikaa hapa? Nani yule Teresia alijifanyaga mjeuri.
Teresia tena mdogo. Naye alikaa mpaka akakubali. Lakini sasa hivi anafanya vizuri.
Alikaa hapa, lakini baadaye kaenda tena tukampeleka Smart Dada.
Tena hiyo alikuwa na kiburi hicho.
Maana alipokaa hapa alijifunza, alikuwa na kiburi cha kwako kinasubiri.
Alijifunza vitu vingi.
Tukamnyoshea hapa hapa.
Kwa hiyo bado nipo.
Akapambana, alipotoka hapa akawa Smart Dada. Na bosi wake anamsifia vibaya mno.
Sana, sana.
Kwa hiyo binadamu ameumbiwa kubadilika. Watu wanasemaga sijui tabia ni kama ngozi, sio kweli. Neno la Mungu linatufundisha kuna kubadilika.
Akiamua tu anabadilika.
Renew your mind. Badili nia kabisa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo mtu akiamua kubadili anabadilika. Na sisi tunaamini kwenye hilo kwamba mtu ana uwezo wa kubadilika. Kwa hiyo wewe tu jiandae kukaa hapa ujifunze. Nini? Unataka kukimbilia kwa bosi wako ukamdanganya au ukamletea longolongo?
Siwezi kudanganya.
Ndio hivyo. Hapa lazima ukae utushawishi.
Kwa hiyo bado nipo sana.
Upo sana. Labda tu ujibebee mabegi yako uende. Lakini kwa watu tuliowasaidia wakajirekebisha na wakafanikiwa, tumekaa nao tumwambia, yani wewe kaa tulia. Fanya majukumu, fanya kazi, nyoosha tabia zako.
Na uzuri hapa wanajifunza vingi. Kama hivi tunapata opportunity mara nyingi mashefu wanakuja, watu wa usafi, wanajifunza.
Unajifunza kupika.
Hata Yesu ni mtu wa usafi juzi alikuwepo, mmejifunza usafi, mtu wa chakula jana alikuwepo, leo, si ndio?
Yaani wewe ujitume sasa.
Ni wewe mwenyewe tu kwenye kujifunza vitu.
Umeelewa? Kitakacho kuwaisha kazini ni kujituma kwako. Kwa sababu tayari wewe tushakupa red flag hapa, tunakuangalia kwa jicho lingine, tofauti na wadada wengine ambao wanakuja wako tayari, wana nidhamu zao, ni wapambanaji, hawakai kituoni muda mrefu. Lakini kwa wewe kwanza umekuja umetudanganya, kwa hiyo tayari hiyo ni changamoto. Sasa
Hamna hapo madam, naomba tu msamaha nilipodanganya.
ndio sawa. Lakini sasa ndio ili utuaminishe tena. Si unajua ukisha imani ukishaiondoa kuijenga tena upya. Ndio hiyo tunayowaambia, msio wepesi wa kuwa na matabia ya ajabu, kwa sababu unaondoa uaminifu ambao kurudisha ina take time. Inachukua muda kurudisha uaminifu. Kwa hiyo sasa inabidi utujengee imani tena, tuseme kweli huyu Jazaa sio yule. Huyu ni mwingine. Ndio?
Ndio.
Haya, utajua mwenyewe. Ukiamua kuondoka wewe nenda tu, wala hatukuzuii. Lakini sisi tunataka tupate imani na wewe tena. Yaani wewe ndio utujengee imani. Utakapokuwa hapa tusikie unavyokaa na wenzako, unaongea nao vitu ambavyo ni vya kimaendeleo, sio majungu, sio sijui nini. Maana yani ukishakuwa na vitabia tabia, hata ukikaa na wenzako unaanza kuwamwagia sumu. Lakini tunataka tunakufuatilia kila kitu unachokifanya. Ndio utushawishi tuone kweli huyu dada sasa hivi tabia zake ni nzuri. Lakini tutafuatilia hata kazini. Usifikiri ni hapa tu. Ikatokea tumekupanga, yani ndio pale ndio kabisa bosi wako.
Hao ndo tunawafuatilia kwa ukaribu.
Yaani hao ndio tunafuatilia hawa hivi. Tunahakikisha tunafuatilia kwa karibu ili usije ukampa stress bosi wetu. Sawa eh?
Sawa, kwa hiyo ni kwa muda gani ambao nitakaokaa hapa?
Muda hatujui. Wewe ndio utakayeamua muda.
Muda yeye ndo anaamua. Yeye ndo anaamua muda wa kupangia.
Muda wewe ndio utakayeamua. Kadiri utakavyopambana na kuonyesha tabia zako zimebadilika ndivyo utakavyokupangia kazi. Lakini kama unajifungia huku nyuma huku hata uonekani,
Anajificha.
utakaa sana kituoni. Sisi tunaongea na wewe kwa habari ya vitu vitakavyokusaidia kupata hela nyingi, wewe unakimbilia hela. Maana hapa una pressure ya kupangiwa kwa sababu unataka hela. Lakini hela zinaletwa na tabia nzuri na utendaji wa kazi. Haya tunayotaka tuyaone kwako ndio hela zenyewe.
Nyinyi mnajua hela ni wewe kwenda nyumbani kwa mtu ukae hapo mwisho wa mwezi ulipwe. Hapana, watu wanalipa value, thamani. Mtu mkweli, mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu mwaminifu, mtu mchapakazi, hicho ndio watu wanalipia. Sasa wewe unataka kukimbia, usione kama hivyo vitu unavyo. Kwanza umekuja huna. Yaani picha inaanzia hapo. Sasa tulia, utuonyeshe unavyo na ujifunze. Kama unataka tena kukimbia huko, unakimbilia wapi ndugu yangu? Yaani mpaka hapo thamani hamna kabisa. Ingekuwa ni dada huko, ni dada wa mtaani kabisa ambaye mwenyewe hata huwezi kutoboa. Bosi atakuchukua, hii ni kwa dalali gani, atakaa na wewe siku mbili atakurudisha. Hapa sisi ni chuoni, ni sehemu ya kuwajenga watu kimaadili, kinidhamu na kiuchapakazi. Ndio raha, yani ndio upekee wa hichi kituo. Lakini hamkioni hicho kitu. Nyinyi bado mnataka kukimbizana kama
Na wengi wanaokaga hapa muda mrefu wanafanyaga vizuri sana kazini. Sana.
Nyinyi mnakimbia kimbia. Haya, kimbieni. Sisi tumemaliza.